Naam, kumekucha salama salimini mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu nikuletee haya ambayo nimekuandalia siku hii ya leo Jumatano tarehe 3 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mengi nimekuandalia. Kwa kifupi tu ni kwamba rais mteule wa Senegali ameapishwa siku ya jana, na madaktari kule nchini Kenya wameendeleza mgomo wao, na pia kule nchini Israeli utaweza kusikia hapa kwamba waziri mkuu wa nchi hiyo Netanyahu amekiri shambulizi la bila kukusudia la Israeli ambalo limeua wafanyakazi wa shirika la kutoa msaada. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi, wewe endelea ambatana na mimi kabisa mpaka mwisho uweze kujua ambayo nimekuandalia mpenzi mtazamaji. Na bila kupoteza wakati, basi tuanzie pale nchini Senegali ambapo tunaambiwa kwamba Faye Diomaye, mwanasiasa wa mlengo wa kushoto, mtetezi wa Umoja wa Afrika, ameapishwa siku ya jana Jumanne kama rais mwenye umri mdogo zaidi wa Senegali baada ya kupata ushindi katika duru ya kwanza ya uchaguzi mkuu. Rais huyo mpya ametoa ahadi ya kuleta mabadiliko makubwa siku 10 tu baada ya kuachiliwa huru kutoka jela. Rais Faye mwenye umri wa miaka 44 hajawahi kuongoza ofisi yoyote kabla ya kuchaguliwa, lakini viongozi mbalimbali wa Afrika wamehudhuria sherehe hizo katika mji mpya karibu na mji wa Dakar. Miongoni mwa viongozi wa Afrika waliohudhuria ni rais wa mpito wa Guinea Mamadi pamoja na rais wa Nigeria Bola Tinubu. Faye ameapa kuzingatia kwa uangalifu kabisa kanuni za katiba na sheria za kutetea uadilifu katika nchi nzima na uhuru wa taifa na kutoacha nyuma juhudi zozote za kufikia Umoja wa Afrika. Kwa kiwango cha Afrika, changamoto za usalama anakuambia zinatulazimisha tuwe na umoja zaidi. Amesema hayo mbele ya mamia pamoja na maafisa na viongozi kadhaa wa Afrika kwenye ukumbi wa maonyesho. Anakuambia barani Afrika kiwango cha changamoto za usalama zinazotukabili na changamoto nyinginezo nyingi ambazo tunabidi kuzitanzua zitatulazimu kuonyesha umoja zaidi kati yetu. Ninaweza kusikia sauti ya wasomi wetu wakipaza sauti zao kuhusu dhamira zetu za pamoja na kuwa na uhuru zaidi, maendeleo pamoja na ustawi wetu, alisema rais huyo mpya wa Senegali. Faye amekabidhiwa rasmi madaraka na rais aliyeondoka madarakani Macky Sall katika ikulu ya Dakar baada ya sherehe za kula kiapo kufanyika katika mji mpya wa Diamniadio. Faye, mkaguzi wa kodi wa zamani, amekuwa rais wa tano wa Senegali tangu kupata uhuru wake kutoka Ufaransa mwaka 1960 na amekiri kabisa hadharani kuwa na wake wawili. Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa yanaendelea siku ya jana kule nchini Senegali baada ya mpinzani huyu hapa mdogo kabisa kuwahi kutokea katika nchi ya Senegali mwenye umri wa miaka 44 tu kuweza kuapishwa na kuchukua madaraka. Tutoke hapo basi twende paka nchini Kenya. Nchini Kenya pale Nairobi tunaambiwa kwamba madaktari kutoka katika hospitali za umma nchini Kenya ambao wamekuwa kwenye mgomo wa kitaifa tangu mwezi uliopita, siku ya jana wamekusanyika kwenye miji miwili mikubwa ili kushauriana kuhusu malalamiko yao dhidi ya serikali. Wanasema muungano wa madaktari wauza dawa pamoja na madaktari wa meno ambao wanawakilisha zaidi ya wanachama karibia 700,000 waliitisha mgomo Machi 15 ili kudai mishahara iliyocheleweshwa pamoja na kupewa ajira mara moja kwa madaktari wanafunzi. Malalamiko yao ni kuanzia mwaka 2017 ambapo kulikuwa na makubaliano kati ya serikali pamoja na muungano huo. Madaktari hao pia wanataka bima ya afya kwa ajili yao pamoja na familia zao. Pia wanaiomba serikali ishughulikie tatizo la kucheleweshwa mara kwa mara kwa mishahara yao pamoja Na kutambuliwa kwa madaktari wanaofanya kazi kwenye hospitali za umma kulingana na elimu yao. Waziri wa Afya Suzani amesema kwamba serikali kwa sasa haina uwezo wa kuajiri madaktari wanafunzi kutokana na uhaba wa fedha kwenye mfuko wa umma. Sekta ya afya nchini humo ambayo madaktari wanasema haipewi fedha za kutosha, wakati pia ikiwa na wafanyakazi wachache, imekuwa ikikumbwa na migomo ya mara kwa mara. Mazungumzo kati ya serikali na madaktari hao ili kumaliza mgomo huo yanakwambia hayajafanikiwa kufikia mpaka sasa, wakati maafisa wengine wa afya wakijiunga na mgomo katika vyombo vya habari vimeripoti siku ya jana. Hayo yanaendelea kule nchini Kenya. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tutoke Afrika Mashariki na tuende mpaka Israeli. Israeli tunakutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Yeye amekiri kabisa kwamba shambulizi la bila kukusudia la Israeli limeua watu wasio na hatia huko Gaza baada ya watu 7 waliokuwa wakifanya kazi katika shirika la kutoa misaada ya chakula la World Central Kitchen kuuawa. Akizungumza kwa Kiebrania katika ujumbe wake wa video alisema, kwa bahati mbaya katika saa 24 zilizopita kulitokea kisa cha kusikitisha cha vikosi vyetu kulishambulia watu wasio na hatia katika ukanda wa Gaza bila kukusudia. Anasema imetokea vitani, tunalifuatilia hadi mwisho, tunawasiliana na serikali na tutafanya kila kitu ili jambo hili lisitokee tena. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa meli zilizobeba tani karibia 240 za msaada kuelekea kule Gaza kurejea zilikotoka bila kukamilisha safari hizo. Wanasema meli zilizobeba karibia tani 240 za msaada kwenda Gaza zinatarajiwa kurejea zilikotoka bila kukamilisha uwasilishaji wao, Wizara ya Mambo ya Nje ya Cyprus imesema. Tangazo hilo limewadia tu baada ya shirika la msaada la World Central Kitchen WCF kusimamisha shughuli zao katika eneo la Palestina baada ya shambulizi la Israeli kuwaua wafanyakazi wake 7. Kama tulivyoripoti hapo awali, WCK ambayo imekuwa kazini kwa miezi kadhaa na ambayo ndiyo kwanza ilikuwa imeleta shehena ya pili ya tani karibia 400 za msaada kwa njia ya bahari kutoka Cyprus, anakwambia inatekeleza jukumu kubwa na muhimu katika kuzuia Gaza kutumbukia kwenye njaa kali. Mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo nilikuwa nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo Jumatano tarehe 3 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Unaweza kuendelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa kubonyeza neno zuri hilo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu hapo neno, basi utakuwa unaendelea kupokea taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuandalia, si tunakuwekea hapa hapa.